Jambo na karibu kwenye sehemu yetu ya Himizo hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na tunapoendelea pale kwa pamoja, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe, click kwa neno subscribe ambayo iko hapa chini. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapa kando, alafu weka comment yako pale, nijuze unatizama ukiwa wapi, semezana nami pale, unanipata vipi popote pale ulipo, na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo Mungu akutende wema popote pale ulipo. Kwa hivyo hakikisha kwamba subscribe, click notification bell, weka comment yako pale, alafu tuzidi kusemezana zaidi. Kwa hivyo karibu kwenye himizo letu hii leo. Naam. Na hii leo fungua pamoja nami katika kitabu cha Mhubiri sura yake ya 9 mstari wa 11. Mhubiri sura 9 mstari wa 11. Kwa Kiingereza ni Ecclesiastes. Kwa hivyo Ecclesiastes chapter 9 verse 11. Fungua pamoja nami pale, na Biblia yangu inasema hivi. Naam. Tena nimeona kitu kimoja hapa duniani, kwamba wenye mbio hawafaulu katika riadha, wala wenye nguvu hawashindi vita, wenye busara hawapati chakula, wenye akili hawapati, wala wenye ujuzi hawapandi vyeo. Lakini wakati na bahati huwapata wote pamoja. Kwa Kiingereza sehemu ya mwisho inasema kwamba time and chance happens to them all. Naam, napotafakari kuhusu andiko hili kwamba utapata kwamba wakati mwingi tuna assume kwamba kuna vitu fulani ambavyo ni vya watu fulani, lakini la ajabu ni kwamba unapofika mahali unakuja kutambua kwamba Mungu ana kusudi kuna kila mmoja wetu, na ndiposa basi katika mpangilio wake amepatia kila mmoja opportunity yake katika maisha. Naam, nikatoa mfano kwamba napoangalia katika maisha unaweza pata mtu mmoja kuna opportunity yake itakuja mapema maishani na mwingine kuje baadaye maishani, na ndiposa basi tufika mahali unapoomba, wakati mwingine unaweza kuwa discouraged ukisema kwamba mbona mimi Mungu amenisahau, mbona nikana kwamba so and so tulisoma pamoja ana kazi na mbona si mimi, so and so tulikuwa umri the same ana watoto mi sina, mbona hivyo? Kwa hivyo tufika mahala ambapo unaanza kujiuliza, lakini kumbuka hivi maandiko yanasema kwamba time and chance happens to them all. Mradi Mungu ametuweka hai, kuna opportunity ambayo amekupa na kuna opportunity ambayo amenipa ambazo ni tofauti. Naam, nikitumia mfano wa masomo ambayo tunayo ya CBC. Alianzisha masomo haya, nia yake ni kwamba of course nikiangalia kuna wakati tulipokuwa tunasoma tukiwa wachanga, kuna masomo ambayo nilisoma ambayo nikiangalia kwa sasa hivi na taaluma ambayo ninayo, kuna uwezekano kwamba hayana faida vile kwa maisha yangu. Lakini yule ambaye alianzisha CBC nafikiria alianzisha na nia kwamba kila mmoja akapata kutambua taaluma yake mapema. Ukienda katika masomo yale ya ugaibuni, kuna baadhi ambapo basi mtoto anaanza kufunzwa mambo fulani ambayo ni ya muhimu kwake mapema. Wanamwangalia, wanatazama, wakiona katika maisha yake mapema mapema, wanapata kutambua mtoto anapenda hiki. Nakumbuka tukiwa wadogo kuna wakati hata tulitaka unapenda labda mpira, na kwa sababu wakati huo mpira football haikuwa inalipa sana, haikuwa ina hela sana, unapata kwamba unakataza wewe wachana mpira, masomo kwanza. Kisa na maana ni kwamba tulijua na tukaelewa kwamba lazima katika maisha haya kwamba tuende tusome, na masomo ndiyo ilikuwa ni kama kila kitu maishani. Na ndiposa basi labda ukiangalia sasa hivi watu ambao ni wachezaji wa mpira, kandanda, utapata kwamba mara nyingi katika kwa sasa hivi unapata wanapata pesa nyingi, wanapata salary kubwa, lakini wakati huo labda kama kungalikuwa na mtu, tuseme kama ningekuwa napenda mpira, sikuwa na hiyo opportunity. Kisa na maana tulijua kwamba ni masomo. Naam, sisemi kwamba ni mpira tu, lakini kwa upande mwingine pia ni vema kutambua taaluma ya mtoto akiwa bado ni mchanga. Maana ukitambua taaluma yake mapema, kuna uwezekano kwamba ukamsaidia akasoma. Kwa mfano, nikitambua mtoto wangu ni mzuri kwa kucheza vyombo, ni mchezaji mzuri wa keyboard, saxophone, vitu kama hizi anapenda, basi nitamsaidia upande huo. Nikijua ni mzuri katika uimbaji, nitamsaidia pale. Nikijua ni mzuri katika mambo ya ufundi, nitamsaidia pale. Iwapo basi nitakuwa na ujuzi wa kujua. Kwa hiyo basi inasaidia. Na ndiposa basi Mungu vile ametuumba, si kwamba lazima Mungu akubariki kupitia kwa masomo, na with all due respect kwamba sisemi masomo ni mbaya, lakini si kwamba Lazima usome upate A ndio Mungu akubariki pale. Mungu amekusudia kila mmoja na pahala pake, ambapo basi amesema time and chance happens to them all. But si kwa njia moja, ana njia nyingi za kutubariki, ana njia nyingi za kutufikisha katika destiny yetu. Lakini wakati mwingi tunakosea kwa kutafikiria kwamba ni katika njia moja, ni katika eneo moja. Hamna, Mungu ana njia nyingi ambazo amekusudia kutubariki sote. Ndiposa basi unapoangalia, inashangaza sana kuona mtu amesoma, ana degree zake, lakini ameajiriwa na mtu ambaye ako na diploma. Mtu ambaye labda amesoma kabisa, amefika kiwango cha juu, lakini mwenye hajasoma hata hajui Kiingereza anamwajiri kama mfanyikazi. Time and chance happens to them all. Kwa hivyo sisemi kwamba usisome, lakini kile ambacho nakwambia ni kwamba Mungu ana vile ambavyo amekusudia kila mmoja wetu abarikiwe. Nakumbuka mfano mmoja wa jamaa mmoja ambaye alisoma na alipokuwa amemaliza kidato cha 4 akakosa karo ya shule. Wale walisoma pamoja naye wakaendelea, wakaenda university. Na walipoenda university, walipomaliza miaka yao ya university wakaanza kutamak wakitafuta kazi. Naye pia akakaa nyumbani miaka karibia 3-4 akiwa hana karo ya shule. Lakini kilichofanyika ni kwamba baadaye huyu naye akapata na akajoin chuo. Na alipojoin, alipomaliza immediately akapata kazi. Wale wakitama. Kwa hivyo wote kwa pamoja walipata kazi mwaka mmoja. Ile hali huyu alingedhani kwamba Mungu amemsahau. Kwa hivyo nakujuza wewe ambao unanisikiliza kwamba wakati mwingine huenda ukafika mahali ukaona Mungu amekusahau. Huenda ukafika mahali ukaona Mungu amekulenga, amekutupa. Lakini kujuze kwamba sio ni wenye mbio wanapata, mpaka unafikiria ni familia ile ndio wanabarikiwa tu, ni watu wa aina fulani, ni kwa sababu waliokoka mapema, mimi sikuokoka. Si duration yako ya wokovu, ila ujue kwamba time and chance happens to them all. Mungu ana kusudi nzuri na ana makusudi makuu nawe. Kwa hivyo usije ukakata tamaa. Haijalishi ni yepi ambayo unakumbana nayo, haijalishi ni vita vipi ambavyo unapigana navyo, kila ambacho najua ni kwamba Mungu ana mpango mzuri nawe. Kwa hivyo katika yote ambayo unakumbana nayo, mtazamie tu Bwana, maana time and chance happens to them all. Maybe unafuatana na kitu ambacho unafikiria Mungu lazima akubariki kwa njia ile, na kumbe Mungu ana njia nyingine ya kubariki. Na huenda labda unakimbizana ukifikiria kwamba wakati wako wa kubariki umefika, kumbe muda wako bado, kwa sababu Mungu vile alivyotenda jana sivyo atakavyotenda leo, licha kwamba ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hivyo usije ukakata tamaa, jua kwamba time and chance happens to them all. Ole wako ambaye wakati wako wa kubarikiwa, kutendewa ulifika na ukajifanya ukakosa kutambua. Hapo ndipo kuna tatizo, maana wengi wanalia saa hii. Mtu alikuja, amekuja kwa vile ambavyo alikuwa amevaa, ukaona huyu mwanaume ni ovyo, kumbe ndiye alikuwa mume wako, ilikuwa ni time yako, ukamtupa. Kumbe ndiye alikuwa mke wako, ukaona hana figa nafikiria, kwa hivyo ukamtupa, ukakataa. Kumbe ilikuwa ni wakati wako. Ole wako. Ni vizuri Mungu na ni ombi langu kwamba Mungu atusaidie tukapata kujua wakati wa kujiliwa kwetu, wakati wa kutembelewa kwetu. Lakini jua kwamba kila mmoja wetu, mweupe, mweusi, mrefu, mfupi, mwenye amesoma hajasoma, ujue kwamba kila mmoja ana opportunity yake. Time and chance happens to them all. Kwa hivyo kuna time yako. Kwa hivyo usije ukakata tamaa na usije ukadhani kwamba Mungu amekuacha, ila jua kwamba Mungu ana mpango mzuri nawe, na katika yote anakusudia mema kuhusu. Kwa hiyo basi kuna kitu amedeposit ndani mwako. There is something that God has deposited in you. Na napotambua, napokumbuka kwamba kila mmoja wetu, sote tunaweza kuwa sote ni Waafrika, tuna ngozi nyeusi, nyeupe, tu warefu, tu wafupi, tu wakonde, tu wanono, lakini Mungu hata kama ni wale matwins wanazaliwa pamoja, Mungu amepatia kila mmoja fingerprint yake. Kumaanisha kwamba pia kila mmoja kuna kitu Mungu amedeposit ndani mwako. Huenda kiwe kina karibu kufanana cha mwingine, lakini chako ni tofauti. Hutakipata kama yule mwingine. Kwa hivyo Mungu ana wakati wako, na ndiposa ukisoma katika Yeremia Biblia inasema kwamba najua mawazo anayowazia nyinyi ni mawazo ya kuwainua wala si kuwashusha. Mungu ana mawazo mazuri juu yetu. Kwa hivyo anatupangia mazuri. Usikate tamaa. Mungu ana mpango mzuri nawe. Kwa hivyo time and chance happens to them all. Usikate tamaa. Haijalishi imechukua muda kiasi gani, lakini time and chance happens to them all. Wakati wako waja wakubariki, usikate tamaa. Anyway, kwa popote pale ulipo, nashukuru ni katika sehemu ya himizo, nami hapa VMM ukipenda Victor Mandala. Na iwapo basi ungependa umekuwa pamoja nami, mbarikiwa pale, andika chini ya video hii amen, na Mungu akutende wema zaidi. Na vile vile pia kumbuka, kabla kuondoka kwa video hii, click kwa neno subscribe, Alafu kisha click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Ukifanya hivyo alafu click notification bell, itakusaidia kwamba wakati unapoenda live any other time unakuwa notified. Kwa hivyo click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Na baada pale copy the link and share, na vile vile pia weka comment yako hapa. Kwa hivyo weka comment yako pale tuzidi kusemezana zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako pale. Sema amen, nijuze pia unatizama ukiwa wapi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na wapenda zaidi. Nimalizia kwa kusema time and chance happens to them all. Usikate tamaa, wakati wako waja. Bye bye, shalom and God bless you. I love you all.